Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Mimba kutunga nje ya kizazi ni moja ya sababu zinazopelekea kuongezeka kwa magonjwa na vifo vya wamama wajawazito nchini. Kwa kawaida mbegu ya baba inapokutana na yai la mama, muunganiko huo hukua na kupatikana mtoto. Ili ukuaji huo ukamilike vizuri mpaka mtoto kuzaliwa, ni lazima ujishikize kwenye kuta za mfuko wa kizazi. Endapo muunganiko huo utashindwa kujishikiza kwenye kuta za mfuko wa kizazi, hakutakuwa na uwezekano wa kukua kupatikana mtoto. Inapotokea mimba imejishikiza nje ya mfuko wa kizazi, huitwa mimba iliyotunga nje ya kizazi. Kuna sehemu mbalimbali mwilini mimba inaweza kwenda kujishikiza tofauti na kwenye mfuko wa kizazi. Mbali na mimba kushindwa kukua, pia inaweza kusababisha madhara makubwa kwa mama, hata kusababisha kifo. Kuna dalili mbalimbali ambazo unaweza kuziona au kuzihisi kama una mimba ambayo imetunga nje ya kizazi. Dalili hizo ni kama ifuatavyo. Mimba inayotunga nje ya kizazi kwa asilimia kubwa hutunga kwenye mirija ya uzazi. Hivyo inapokuwa kubwa, mirija hupasuka na kusababisha dalili kubwa mbili. Maumivu makali chini ya kitovu. Moja ya dalili za mimba iliyotunga nje ya kizazi ni maumivu makali na ya ghafla chini ya kitovu. Mara nyingine maumivu hayo yanaweza kuambatana na maumivu ya bega. Damu kutoka sehemu za siri. Pia baada ya mirija ya uzazi kupasuka husababisha kuvuja damu sehemu za siri, na damu hiyo huwa na rangi ya damu iliyokaa kwa muda mrefu. Dalili zingine ni kama vile kizunguzungu. Kutokana na damu kuvuja kwa wingi, kama mtu atachelewa kupata matibabu, atajisikia kizunguzungu kutokana na upungufu wa damu mwilini. Zingatia kuwa kwa kawaida dalili hizo za mimba iliyotunga nje ya kizazi zinaanza kuonekana kuanzia wiki ya 6 mpaka ya 8 toka siku ya mwisho kupata hedhi kwa mwanamke. Kipimo cha ultrasound kinaweza kugundua mimba iliyotunga nje ya kizazi mapema zaidi kabla ya dalili hizo kuanza kuonekana. Ni muhimu kufanya vipimo vya awali mapema pale tu unapojigundua ni mjamzito ili kupata matibabu mapema ya tatizo hilo kabla ya kusababisha madhara makubwa. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.